Aya, sawa, nipo tayari.
Upo tayari?
Nipo tayari.
Allahu Akbar. Sasa naomba ufanye hivi kidole cha shahada. Fanya namna hicho hicho kimoja, alafu utarudia maneno ambayo nitakutamkisha.
Cha shahada ni kimoja hivi. Unifanyie sasa hivi.
Ndiyo.
Lakini hatu symbolize the one term.
Hapana. Hiyo ni one God, the Almighty God.
Oh, one God. Unajua kurisa si ujinga. Bali ni kutaka kujua, okay.
Kabisa kabisa. Asante sana.
Okay, ndio hiyo sasa.
Sema ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
alla ilaha illallah
illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan
wa ashhadu anna Muhammadan
Mambo ni mingi.
Rasulullah.
Ustadh,
Rasul.
Naam.
kutoka usilimu sasa ni miaka kadhaa imepita, na ulisoma dini ukaielewa, na nakumbuka kuna kitu na unazidi kusoma kama vile mimi naendelea tu kusoma, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah.
Naam. Ndio. Nazidi kusoma. Amina.
Katika dini ya Uislamu uliniambia tofauti na dini zingine ni kusoma,
Ndio, katika Uislamu lazima kila mmoja ni faradhi kwake kutafuta elimu.
kutafuta elimu na kusoma, kwa sababu ukielewa dini vizuri ni ngumu kuiacha. Siri kubwa katika Uislamu ni kusoma.
Na vile vile haiwezi kufanya ibada bila kusoma. Ukitaka kuwa daktari lazima upitie chuo, masomo.
Masomo.
Sasa huwezi kuniambia Mwenyezi Mungu ameleta kitabu na anataka umwabudu kisha ukose kusoma kile kitabu, utamwabudu vipi?
Yes, asanti sana. Shukran mtazamaji wa Tigai Twarie. Na kama kawaida vile tunakujulisha ni kwamba kila siku ya Monday, Wednesday na Friday tunakuja na tunaleta mada tofauti tofauti. Kumbuka hapa tuko Embu County, studio inajulikana kama Tigai Twarie in conjunction na Embu News, Embu News Press na Embu Newspaper pamoja na Studio Influence Media. Na mtazamaji wa Tigai Twarie Show, leo ningetaka tubadilishe kidogo tuongee Kiswahili licha ya kuwa kila show tunafanyanga kwa lugha ya Kiembu, lakini leo kwa sababu niko na mgeni niko naye hapa studio, tutafanya mpango kidogo, tufanye marekebisho, tuongee na Kiswahili na ili hata kile tunaongea kisikike na watu walio mbali kabisa. Na pia upande huu mwingine naona tuko na Straight Path Dawah TV. Yes, wale wanatazama bare, na kumbuka kama huja subscribe ingia pale Straight Path Dawah, subscribe na ufinye ile kengele pale, ndio kila video ikifanywa inshallah na wewe inakufikia vizuri. Yes, leo niko na mgeni ndani ya studio na wengi wanamjua, wengi wenye wamjui nataka leo wamjue. Karibu sana Sheikh ndani ya studio zetu za Influence Media.
Naam, shukran sana, shukran, shukran.
Karibu sana, asante. Ningetaka uangalie hii kamera na usalimie mtazamaji, na hapa panajulikana kama Tigai Twarie.
Naam.
Tigai Twarie ni jina la Kiembu, lakini maana yake acheni tuongee. Ndio hivyo sasa. Karibu sana.
Naam, mpendwa mtazamaji, na kusalimia kwa salamu za manabii, salamu ambazo ni za Mwenyezi Mungu, salamu za amani, nazo ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bimaana amani ya Mwenyezi Mungu pamoja na rahma zake na baraka zake ziwe juu yako mpendwa mtazamaji.
Yes, karibu sana. Sheikh wangu, wakati tuliweka picha kwa mitandao na tukaambia watu leo tuko na mgeni ndani ya studio, kuna wengi walisema mashallah, mashallah tunamjua, na kuna wengi wanauliza huyu ni nani.
Asante. Naam.
Hata kuna jamaa mmoja alinitumia message akaniuliza, "Washalom leo umeamua uhost Mokorino kwa studio?" Kwa sababu anaona ile picha iko pale, uko na kofia.
Naam.
Sasa ningetaka kidogo tu uangalie ile kamera uambie watazamaji majina yako. Na mtazamaji, ningetaka nikuombe msamaha kidogo kwa sababu Kiswahili changu nakyo hakikuangi vile, lakini bora kinaeleweka. Wanasema kieleweke, si ni kweli? Kinaeleweka. Sasa ningetaka uangalie kamera pale ustadhi, uambie watu majina yako wakujue, halafu ndio kutoka pale sasa kwa majina tukujue wewe ni nani zaidi inshallah.
Shukran sana mpendwa mtazamaji, mimi kwa jina najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo, na hapo awali zamani nilikuwa najulikana kama Duncan Kuria Kaguo, lakini hapa kwa Ramadhan ilikuwa kuwaje, basi nafikiri nitakuwa mwenye kueleza baadaye.
Kabisa. Shukrani Ustadh Ramadhan Kuria bin Kaguo, hiyo ndio majina yake kwa sasa, na kama vile ametuambia ni kwamba hapo mbeleni alikuwa anajulikana kama Duncan. Ilikuwaje sasa unaitwa Ramadhan?
Kutoka kwa Duncan unaitwa Ramadhan. Ina maana kwa sababu hii Ramadhan ni jina la Uislamu. Sababu ya kukuuliza vile mimi nakujua na kuelewa na kufahamu, na kuna wengi pale wangetaka kujua huyu Ramadhan Kuria ni nani. Amekuwaje tena alikuwa Duncan na sasa anaitwa Ramadhan. Ehe.
Kwanza hapo kwa jina, jina nilibadilisha baada ya kusilimu ama baada ya kujisalimisha na kubadilisha dini.
Mbele ya Mwenyezi Mungu. Sababu kuna wengine ukisema kusilimu wanafikiria ulikuwa mnono sana ukakonda.
Wanafikiri ni ile
Ile kukonda wanaita nataka kusilimu mimi, unaona?
naam.
Ehe.
Yaani ndio maana nikasema kujisalimisha, bi maana kujipeana kwa Mwenyezi Mungu. Mwanzo nilikuwa sio Muislamu, lakini nilipoingia katika Uislamu ikabidi nibadilishe jina, naam, kwa ajili ya utambulisho.
Ehe. Ina maana wewe kutoka utotoni wako hujakuwa Muislamu, ni kusoma umeusoma Uislamu.
Kulingana na elimu ya Kiislamu, kila kinachozaliwa huwa ni Kiislamu, ama kila anayezaliwa ni Muislamu katika ile hali ya inaitwa fitra, kwamba kila mtoto anapozaliwa huzaliwa katika hali ya Uislamu. Nini maana ya Uislamu? Uislamu ni hali ya kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na kumtii yeye, kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake.
Ndio hivyo.
Kwa hivyo kulingana na imani ya Kiislamu, kila mtoto anayezaliwa huwa ni Muislamu, isipokuwa wazazi wake au baba yake au msimamizi wake. Hao ndio huwatoa hao watoto katika ile hali ya Uislamu na kuwafanya kuwa watoto wa dini nyingine. Kwa mfano, ukiangalia Wakristo hubatiza watoto. Nini maana ya kumbatiza mtoto? Ina maana umembadilisha, umemtoa katika hali ya Uislamu ukamfanya Mkristo. Kwa hivyo ukiniuliza kama nilizaliwa Muislamu au Mkristo, nitakwambia nilizaliwa Muislamu kama kila mtoto anavyozaliwa, ila sijazaliwa na Waislamu.
Na Waislamu.
Nimetoka katika migongo ya Wakristo, na baada ya kuinukia ndo nikaamua kusilimu baada ya kusoma vitabu vya dini na kufanya utafiti wa kina, nikaamua kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, na hapo ndo nikabadilisha jina nikajiita Ramadhan Kuria bin Kaguo.
Mashallah, mashallah. Mtazamaji, sasa najua umepata ile picha kamili ya ustadhi wetu Ramadhan Kuria bin Kaguo. Amesema yeye ajalelewa katika migongo ya Waislamu. Ina maana katika ile after amezaliwa amekuwa amezaliwa then akaingizwa ndani ya Ukristo. Ustadhi, umesilimu ukiwa na miaka mingapi?
Miaka 22.
Miaka 22 eh?
Naam.
Mashallah. Kabla hujakuwa Muislamu ama kabla hujatamka shahada ulikuwa Mkristo, ulikuwa unaenda kanisa, ulikuwa unafanya ibada zote zinafanyiwa kwa makanisa Kikristo eh?
Naam.
Kwa saa hii kuna watu wengi sana wanaingia katika dini ya Uislamu mashallah, kupitia zile video zenye zinafanywa na maustadhi kwa unaona ile tunaita dahwa, acha nitumie hiyo jina, wale madai wanafanya dahwa hadi watu wanaingia katika Uislamu.
Naam.
Ina maana kuna watu wanaona video wanasilimu, kuna wengine nao wanaona matendo ya Waislamu mazuri, mtu anafuata. Kilichokufanya wewe kwa ule wakati, kwa sababu miaka 20 na kitu ulikuwa mdogo bado, ni ile miaka ya ujana inasumbuanga mtu eh?
Naam.
Na usiniulize mimi na mimi niliona nini, kwa sababu tuko mbele ya kamera, wallahi nitakueleza.
Ikifika hapo nitakuuliza tu.
Pale wakati ulikuwa Mkristo ukienda kanisa, nini ilikuvutia hadi ikafika mahali umetamani kuwa Ukristo? Kwa sababu kwa saa hii kuna mambo tunaona yanaendelea katika makanisa. Kuna watu wanaogopa kwenda makanisani kwa sababu ya ile sandaka. Ai, pastor na yeye bwana na tunyanyasa, sijui pesa, kujiandikisha, sijui kuona pastor Wednesday lazima ukuwe na pesa.
Naam.
Hii inafanya Wakristo wengi wa hii mambo ya kanisani inawalemea kidogo.
Naam.
Ilikuwaje wakati wako ukautamani Uislamu hadi ukaona usome Uislamu?
Kwa kweli kitambo nifike kuamua ama kufanya maamuzi ya kufuata Uislamu, mimi mwenyewe kwanza nilitaka kusoma Ukristo na niuelewe vizuri, na ndipo nilisoma Biblia. Nikaisoma kwa utaratibu tu, tena polepole. Nafikiri kwa kipindi cha mwaka moja na nilikuwa nishaipitia, nimeimaliza na kusoma baadhi ya vitabu ambavyo vinaelezea Biblia.
Kidogo ustadhi, Biblia mzima kwa miaka mingapi ukaisoma yote ukaimaliza?
Naam. Sikuwa na haraka, mwaka mmoja nimeipitia, na kama nilizidisha labda mwezi, lakini nilianzia mwanzo mpaka mwisho, na nilikuwa nasoma huku naandika baadhi ya nukuu kwenye daftari ili nisije nikasahau baadaye, sababu lazima nifanye kulinganisha, maana kuna kitabu kinazungumzia kama ni wana wa Israeli wakienda utumwani, ameenda uhamishoni.
Mwaka mmoja. Mashallah. Mhm. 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 Mhm.
Kwa mfano Nehemia na Ezra wanaongelelea jambo moja.
Mhm.
Kwa hivyo nilikuwa nikinukuu huku na huku ili baadaye nilinganishe. Na kilichonifanya niwe Muislamu kwanza ni kwa sababu Uislamu ulijibu maswali yangu mengi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nataka nikufupishie majibu kwa sababu kuna mambo mengi yalipita hapa katikati, lakini kuamua kuwa Muislamu ni kwa sababu niliangalia dini ya Uislamu baada ya muda, nikaona kwamba Uislamu unajibu maswali ambayo yalikuwa yananitatiza, na nikaona Uislamu ni mfumo kamili wa maisha ambao unazingatia ama unaelezea kila linalohitajika kwa mwanadamu.
Mhm. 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 Mhm.
Naam.
Shukran, shukran. Mtazamaji wa Tigai Twarie, tunaendelea vizuri, na kama ungetaka kuuliza swali, enda pale kwa comment section, uliza swali pale, na kama ni chochote unataka kuandika, mbora tu usiandike matusi, andika chochote pale, na kama uko na swali ungetaka kuuliza kabla hatujamalizia hiki kipindi, tutakujibu inshallah. Ustadh, umetueleza vile mambo ilikuwa hadi ukaingia Ukristo. Ina maana hapa na ukaingia Uislamu, sorry.
Kaingia Uislamu.
Ina maana sasa naongea na mwalimu mkubwa wa dini, lakini aliyeisoma dini, hajazaliwa, hata nitumie hii jina kuzaliwa, hajazaliwa katika migongo ya Waislamu. Lakini sasa wewe ni Muislamu na Muislamu anayeelewa dini ya Uislamu. Kulingana vile umenielezea ustadhi, ningetaka nikuulize swali. Umesema umesoma Biblia mzima.
Naam.
Na nikipita pita hivi kuna mmoja kati ya walimu wa dini nilisikia amesema shida ya Wakristo ni kuwa hata kitabu chenye wanakifuata kinaitwa Biblia hawakisomi.
Naam.
Unataka kuniambia Mkristo akijitahidi vizuri kusoma Biblia aielewe, anaingia Uislamu?
Kila aliyesoma kwa kutaka kuelewa atajikuta ni Muislamu, na kama atakuwa hajausoma Uislamu kwa upande wa pili, sababu lazima usome huku na usome huku ulinganishe, basi atabaki katika njia panda, atakuwa hana dini yoyote.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini pia nikurekebishe, umesema kwamba unaongea na mwalimu mkubwa.
Mhm.
Mimi si mwalimu mkubwa, mimi bado ni mtafutaji wa elimu, ni mtafutaji wa elimu, na kile kidogo nachokifahamu ndicho ninachokifundisha, na tunazidi kutafuta elimu.
Ehe, naomba msamaha kwa hilo. Mhm. Mhm. Lakini mimi kwangu mahali nimefika na wakati ninaongea na wewe na vile nimefundishwa kuwaheshimu walimu waliosoma mbele yangu na naamini nikikuita hivyo kwangu mimi iko sawa, ila sawa, ndio hivyo sasa, na tunaendelea vizuri. Tuko hapa ndani ya studio, tuko na Ustadh Ramadhan Kuria bin Kahuo, na ili jina Kahuo wakati nalitamka linaleta Ukikuyu, ina maana umezaliwa katika jamii ya Wakikuyu.
Naam. Mimi ni Mkikuyu.
Sasa kuna swali ningetaka nikuulize ustadhi, kwa sababu kuna mambo tumesikia inaendelea katika jamii ya Wakikuyu. Wako na dini wanafuata, hawako ndani ya Ukristo na hawako ndani ya Uislamu, lakini wanasema wanafuata mila zao.
Naam.
Unaona, wanafuata mila zao, na katika ile ya kufuata mila zao, kwanza wanamtukana Yesu. Majina hatuwezi yatamka mbele ya kamera.
Naam.
Hawamtabui Yesu, hawamtabui manabii. Ukiwaambia mambo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema wewe fuata mila ya kwenu, jua mamako aliolewa vipi, jua babako alitoka kwa jamii gani, wewe jijue unaitwa nani, hilo jina umeitwa, kuna mwenye alimiliki hilo jina, unafaa kuwa kama hiyo. Ndio mambo yenye wanaendelea. Lakini watu wengi wanafikiria vile sisi ni Waislamu, pia sisi tunamkana Yesu ama kumtukana Yesu kama wao, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi wanasema hata nyinyi Waislamu mnamtukana Yesu hivyo, hamuamini Yesu, hamjamkubali Yesu, hamjui Yesu ndiye njia katika Uislamu.
Naam. Naam.
Huenda mambo mingi mimi nakuuliza na yaelewa, lakini kuna mtazamaji yako pale kwa skrini yake angetaka kuelewa vizuri, ndio sababu nauliza kwa niaba yake. Waislamu na Yesu.
Kitu cha kwanza natakiwa kuelewa kila anayetazama na kunisikiliza ni kwamba Uislamu umekataza ama Qur'ani imekataza kumtukana mtu aina yeyote, sio nabii peke yake.
Mhm. Mhm.
Yaani natakiwa kumheshimu kila mtu, kwa sababu Uislamu ni nidhamu.
Mhm.
Uislamu hauruhusu hata kama ni kumtukania. Unaona wale wanaoabudu masanamu, hufai kuwatukania miungu yao, wasije wakamtukana Mwenyezi Mungu kwa ujinga wao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa sisi Waislamu hatuwezi kumtukana Yesu. Kwanza Yesu ni katika manabii wale ambao wanaitwa ulul azmi mina rusuli, bimaana ni one of the five major prophets katika Uislamu, na Na Muislamu hawezi kumtukana Yesu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tunamuita Isa.
Mhm.
Katika Qur'ani anaitwa Isa. Ana majina mengi tu. Kuna wengine wanamuita Yeshua, Yeshua, wengine Bebeto, wengine wanamuita Jesus, wengine Jesus, Yesu, Jeso.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo inalingana umetoka wapi.
Mhm.
Lakini katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwita Isa. Anajua ni kwa nini amemwita Isa.
Mhm.
Utasikia maneno mengi tu, na niseme wasiokuwa Waislamu wengi hutukana hata Mungu wao.
Mhm. Naomba nikuulize swali kabla hujaendelea sana ustadhi, eh? Umetumia neno ukasema Yesu ni mmoja kati ya wale manabii wakubwa watano.
Naam.
Ningetaka kidogo tu kuwafahamu na majina hao manabii watano. Ehe.
Katika hao kuna Nabii Nuh, ama tuanze na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mhm. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna Nabii Isa ambaye ni Yesu, na vile vile tuko na Ibrahim, tuko na Musa.
Mhm. Yesu, Ibrahim, Musa.
Hao ni wangapi?
Mhm. Wamefika watano na kuna Nuhu.
Na kuna Nuhu.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao.
Naam.
Sasa Yesu ni moja kati ya hawa manabii wakubwa watano. Ustadhi, kuna baadhi ya imani ya Wakristo wanasema Yesu ni Mungu, wengine wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Hao wawili kwanza wanahitilafiana, huyu anasema Yesu ni Mungu, mwingine anasema Yesu si Mungu. Na wenye wanasema Yesu ni Mungu, na licha ya kuwa wanajua kuna Mwenyezi Mungu, lakini wanasema sijui huyu Mungu alivaa mwili akakuja duniani, sijui akafanya hivi. Wako na mambo wenye wanaleta, eh? Na wengi wao huwa wanafikiria na sisi kwa sababu tumemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanafikiria na sisi pia ukuwa tunamuomba Mtume Muhammad. Ningetaka uangalie hii kamera na kwanza hilo ulifafanue vizuri.
Naam.
Yes, vile sisi ukuwa tuna, yani uhusiano wetu na Mtume Muhammad, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake, ni kama vile hawa Wakristo wanamfuata Yesu na kumwamini ni Mungu, ama yetu Waislamu iko vipi?
Naam. Katika Uislamu ni tofauti. Kwanza Muislamu yeyote pale alipo anaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mwenyezi Mungu hana mfano wake.
Ni mmoja.
Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa kila kitu, ndiye mwenye uwezo, anawezesha na hashindwi kusimamia mambo yake.
Mhm. Mhm.
Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa na hana mfano.
Mhm.
Yeye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa, kukusudiwa na kuabudiwa na viumbe vyake vyote.
Kabisa. Mhm.
Sasa Mtume Muhammad kama tunavyomwita ni mtume, hastahili kuabudiwa.
Mhm.
Yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na haiwi kwa mjumbe yeyote kutumwa na Mwenyezi Mungu kisha akaja kuambia viumbe kwamba niabuduni ninyi.
Mhm. Niabuduni mimi.
Yeye ni mjumbe, ameleta ujumbe. Kwa hivyo tunamchukulia ni mwanadamu, isipokuwa yeye amepata wahai ama amepokea ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Mhm. Kabisa.
Kinyume na ndugu zetu katika Adam wa Kristo wanaomwabudu Yesu ambaye ni mwanadamu.
Mm. Mhm.
Kwa sababu sio mimi nimesema. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, katika kitabu chao Yohana 8:40, Yesu tunaona akisema kwamba na nyinyi mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimwambie iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Mhm. Kwa Mungu.
Ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:5, maandiko yanasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Mhm. Ndio hivyo.
Angalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:22, wanaume wa Israeli wanaambiwa pale, enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yesu Kristo wa Nazareti, mtu aliyetimilizwa kwenu na Mungu.
Mhm.
Unaona, kwa hivyo ameitwa mtu, mtu, mtu. Naye mwenyewe katika sehemu nyingi akajiita mwana wa Adam.
Mhm.
Na ukishajiita mwana wa Adam, Mungu si Adam.
Mhm.
Hasa ukisema Yesu ni mwana wa Adam, ina maana Adam ni Mungu au Mungu ni Adam?
Na ni yule Adamu aliumbwa na Mwenyezi Mungu.
Na Adam ameumbwa na Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Qur'ani ikasema katika nafikiri sura ya 3:59 kwamba mfano wa Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama mfano wa Adam ambaye Mwenyezi Mungu alimuumba kwa turab, yani udongo, kisha akamwambia kuwa, basi akawa.
Mhm. Mhm. Kawa. Ndio hivyo, shukrani. Nafikiria yale majibu sasa umeyapata. Wewe ulikuwa una maswali kama Waislamu wanamwabudu Mtume Muhammad, sasa umelielewa vizuri kwamba sisi hatumwabudu Mtume Muhammad, tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini tunamfuata Mtume Muhammad kwamba ni nabii na mtume wa Mwenyezi Mungu na mwizo wa mitume. Tunaendelea vizuri ndani ya studio, na kama kawaida nimekuambia leo tuko na Ustadh Ramadhan Kuria bin Kaguo. Na kabla sijakuuliza swali lingine ustadhi, kwa sababu nimebaki na maswali mawili sasa ndio tukuje tukimalizia Na ningetaka niambie wanaotutazama kwamba hapa ni Studio Influence Media. Na kabla sijatamka shahada nilikuwa nafanya kazi kwa hii studio. Kutoka 2012 nimekuwa hapa na nikiwa Mukorino tena msanii nikifanya nyimbo, lakini kati ya video zenye nilifuata ni zako.
Ndio.
Wallahi nilifuata na nikajifundisha dini. Nakumbuka nilikuwa naanza boss wangu studio A umeipata na huko nikakuja na huko sasa. Hiyo wakati ilikuwa studio ya kupiga picha. Nikuja nakaa hapa nasikiza, baadaye naandika vitu zenye naandika kwa makaratasi alafu nafuatilia, na baadaye ikanielekeza mimi kuifuata dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. After nimesilimu nilifutwa kazi, ulijua eh? Na after kufutwa kazi naye bosi wangu, sababu niko na bosi mzuri, aliona na huyu mtu ako serious na dini na ameamua kuwa Uislamu ndio njia, na baadaye akakuja kujua Uislamu, huyu Washalom kuwa Muislamu haimaanishi kuna yale mambo mengine wanasikianga kwamba Waislamu sijui wako vile wako hivi, ni magaidi, majina mingi tunaitangwa eh. Akakuja akagundua sio vile. Na walai nakwambia wakati niko kazi hapa saa zingine ananiambianga kwanza enda uswali sababu masaa ya swala imefika, ukuje tufanye kazi baadaye. So hapa na baadaye ndio hivi leo na mimi nikamhost Ramadhan Kuria ndani ya hii studio. Na kuna mengi tutaongea pale tukikuja kumalizia, kwa sababu ipo dakika nitakuachia hii kamera sasa, I mean hii kipaza sauti uongee ukiwa peke yako sasa, uambie kwa sababu mambo ni mingi. Ustadh,
Naam.
kutoka usilimu sasa ni miaka kadhaa imepita na ulisoma dini ukaielewa, na nakumbuka kuna kitu na unazidi kusoma kama vile mimi naendelea tu kusoma, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah.
Naam. Ndio. Nazidi kusoma. Amina.
Katika dini ya Uislamu uliniambia tofauti na dini zingine ni kusoma,
Ndio, katika Uislamu lazima kila mmoja ni faradhi kwake kutafuta elimu.
kutafuta elimu na kusoma, kwa sababu ukielewa dini vizuri ni ngumu kuiacha. Siri kubwa katika Uislamu ni kusoma.
Na vile vile haiwezi kufanya ibada bila kusoma. Ukitaka kuwa daktari lazima upitie chuo, masomo.
Masomo.
Sasa huwezi kuniambia Mwenyezi Mungu ameleta kitabu na anataka umwabudu kisha ukose kusoma kile kitabu, utamwabudu vipi? Lazima upitie ile manual. Leo ukienda kununua redio ama TV ama kifaa chochote cha umeme, kawaida huwa kuna kijitabu kidogo kinaitwa ile manual.
Ndio ama TV. Manuals. Ehe.
Sasa ile manual inakuelekeza wewe namna ya kutumia kile kifaa. Na inawezekana una idea fulani kwamba hapa ndo on na hapa ndo off, lakini kuna mambo mengine yanatakiwa yajue zaidi ili usije ukaharibu kile kifaa. Kwa hivyo na vile vile kumjua Mwenyezi Mungu, ametuma manabii na vitabu na lazima tujifunze kwao.
Kabisa.
Sasa wewe ukisema wewe, kuna watu unajua, kuna watu hawataki kusoma vitabu, wanasema hao wanaongea na roho kila siku.
Anaongeleshwa na Roho Mtakatifu.
Anaongea na roho. Na huyo mtu ukimwangalia hata shule alikatalia labda standard 2 au hakusoma kabisa, na vitu anasema yani ni vitu ambavyo havipo kabisa, ni vitu vya kutengeneza.
Ni vitu impossible.
Naam.
Ustadh, yale maswali mawili nilikuwa nasema nitakuuliza. Kwanza moja, kwa sababu tunajua Mkristo huenda kanisa. Na wakati anaenda kanisa akikaa kama tuseme ni wiki mbili hajaenda kanisa, pastor atampigia simu, mbona hujakuja kanisa? Nini hivyo. Na hivyo ndivyo inakuanga katika wenye wanaenda makanisani. Sisi tumekuwa kwa makanisa hapo nyuma, so tunaelewa vile ibada inaendanga. Na huenda kienye ninakuuliza mimi nakielewa, lakini kwa anayetazama ningetaka aelewe zaidi eh? Na ndio maana leo nikaleta mwalimu wa dini ya Kiislamu hapa ndio tusome na tuelewe vizuri. Ustadhi, Muislamu ikiadhiniwa wakati wa swala, ina maana ile Allahu Akbar ikiadhiniwa kuitana ile John tuombe.
Naam.
Muislamu huenda msikiti ulio karibu nawe.
Naam.
Kwani Muislamu ananga msikiti wake kama vile Mkristo ako na kanisa yenye anaenda?
Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani katika sura 72 aya 18, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu, wala msimuombe ama kumwabudu pamoja na mwingine humo ndani, yani msimfanyie ushirika.
Ya Mwenyezi Mungu.
Yani ukimfanyia Mwenyezi Mungu ushirika, yani kumfanya kuwa na partner, basi utakuwa umeingia katika ushirikina. So misikitini ama misikiti yote tumeambiwa ni ya Mwenyezi Mungu, na msikiti ulioko karibu nawe bado ni msikiti wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ile ibada ya swala ni ile ile tu, anayetajwa mule ndani ni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tunamtaja Mwenyezi Mungu kwa kumwabudu na vile vile kwa kuwatakia manabii wake rehema na amani. Sio kwamba tunaabudu wale mitume.
So huwezi kuniambia utaacha msikiti huu hapa upite uende, kwa sababu hutaki msikiti huu uende msikiti mwingine, ati ile ndo msikiti wako.
Mhm. Mhm.
Katika Uislamu haijafundishwa hivyo.
Hapa niko na maswali mengi ustadhi, tulia tulia eh?
Naam.
Tulia sasa. So Muislamu yule msikiti uko karibu na yeye anaweza swali pale.
Unaswali pale, ila nikukate kidogo.
Sasa na mimi nikuulize.
Unaweza kusema msikiti wangu ni msikiti fulani kwa kuwa labda ndo jirani yako nyumbani.
Mhm.
Ina maana kama ni alfajiri unawahi pale, watoto wako wanasoma madrasa pale, yaani ukiwa nyumbani kwako ndo msikiti wako wa karibu, lakini sio kwamba lazima uswali hapo hapo.
Ehe, ehe. Ehe. Sababu ni karibu. Mhm. Wa karibu. Mhm.
Popote pale ulipo, wakati umefika, kipindi cha swala kimefika, unaswalia popote. Kama hakuna msikiti karibu, unaswalia hata ofisini.
Mhm. Mhm.
Kama hakuna ofisi, ni shuleni ama kwenye chuo, utaswalia ofisini ama popote pale, hata darasani.
Pote pale ulipo. Sasa na hii kwa makanisa naonanga wakati tulikuwa tunaenda kanisa, walikuwa watu upangwa kwa kanisa. Like, viti za nyuma kabisa ni maskini wanakaa pale. Unaona?
Ndio.
Wakuje hivi watu wa sokoni, wakuje hivi watu wa sokoni, watu wa boda, watu wa boda wako karibu na katikati, lakini huko kando kidogo eh. Watu wenye wako na maduka za electronic huko katikati. Unaona eh? Wakuje wamepangwa ma MCA, unaona? Wale viongozi wale matajiri wakubwa wakubwa ndio wamewekwa pale mbele. Unaona sasa eh? Na ikisemekana isemekane kila anayeenda kanisa si lazima aende hii kanisa aende ingine. Uoni hii sadaka itapotea kwa sababu vile huku wamepangwa wale matajiri wako pale mbele ndio hutoa mali nyingi. Kwani kwa Uislamu hakuna hii kutoa vile Wakristo huku wamepangwa kwa makanisa ndio watoe pesa, kwa sababu hii mpangilio kwa makanisa ni kwa sababu ya kutoa pesa.
Jambo
Ndio unaona mapasta wengi ni matajiri kabisa eh. Matajiri ndio wako pale mbele ndio watoe sana. Na wakati wanatoa, pastor anainua microphone anasema fulani MC ama MP ametuletea kiwango fulani ya pesa, mpigieni makofi, unaona? Na pia kuna mambo tunaonanga mshirika wa Mkristo akikufa, mazishi yake itaendwa kulingana na vile yeye ni nani. Kama ni maskini kabisa, hata wanakwaya waendangini watu kidogo wako pale. Lakini kama ni tajiri, matajiri ndio wataenda. Sasa kulingana na hii mpangilio wa kanisani vile wamepangwa, ni kwa sababu andi ya sadaka. Hiyo tunaelewa hivyo. Kwani kwa msikiti hakuna hivyo?
Jambo la kutoa sadaka lipo msikitini na lipo pahali popote kulingana na mafundisho ya Qur'ani.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano ukisoma katika Qur'ani sura ya 9 aya 60, Mwenyezi Mungu amezungumzia kuhusu sadaka ikiwa na maana ya zaka, kwamba hupewa watu hawa, wakatajwa mafakiri, wakatajwa maskini, wakatajwa wasafiri, wakatajwa wenye madeni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hasa hawa ndio wanatakiwa kupewa. Kinyume na kule unakonitajia huko kanisani, hawa ndio wanaonyanyaswa wanatakiwa kutoa.
Mhm.
Na juzi kuna mmoja katika wahubiri ambao wanajulikana nchini aliwaambia kama uko na deni kubwa limekulemea, inatakiwa uhesabu madeni yako yote, utoe fungu la 10 katika madeni hayo, upeleke kanisani.
Mhm.
Ina maana una deni na huku kuongezee lingine upeleke huko, wanakukamua mpaka utaisha.
Mhm. Uongezee deni nyingine. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tunajua nyingi ni biashara za watu, ni biashara za watu, na ndio maana ukifa kama ulikuwa ni mshirika na ulikuwa hutoi, wanaangalia kwenye kitabu, basi wewe utazikwa tu kama vile mnyama vile anavyozikwa bila kupewa heshima ya mwisho.
Mhm. Mhm. Ulikuwa unatoa vipi? Ehe.
Lakini kama wewe ulikuwa ndiye mfadhili mkubwa pale, basi watafanya mbwembwe za kila aina kuonesha kwamba huyu mtu alikuwa ni mtu wa maana sana.
Mhm. Mhm.
Sasa msikitini tunafundishwa kusaidia maskini, kusaidia watu hao wote ambao wametajwa.
Mhm.
Kuna sadaka inayotolewa kwa ajili ya kulipia umeme wa msikitini, labda kulipa wafanyakazi na mambo mengine ambayo ni matumizi ya kawaida.
Mhm. Mhm.
Lakini hakuna msikiti utakaojengwa ama mtu binafsi afungue msikiti wake atafute waumini waje wamtolee sadaka.
Mhm. Wawe wakileta pesa.
Utakufa maskini, sababu katika Uislamu hata ukijenga hata kama wewe ni nani, ukijenga msikiti, msikiti tulisema ni wa Mwenyezi Mungu kama ilivyosema Qur'ani.
Mhm. Eh. Ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Mhm.
Huwezi kukuta mtu amejenga msikiti akaweka picha yake na mkewe.
Mhm.
Lakini kanisa, kuna makanisa ya mtu na mke wake na picha iko kwenye mlango.
Utaipata. Mhm. Mhm. Mhm.
Na mkifika pale lazima mjue hao ndo viongozi wenu.
Mhm. Mhm.
Yaani leo imekuwa ni masanamu dijitali.
Mhm.
Zamani katika nyumba za ibada walikuwa wakika masanamu.
Mhm.
Tunajua kuna baadhi ya makanisa yamebakisha sanamu, lakini mengi haweki sanamu, wanaweka picha kurepresent yale masanamu.
Mhm. Mhm.
Na ukitaka kujua ni biashara ya mtu, kaulize title ya hapo ni ya nani.
Ehe. Mhm. Ni ya mwenye kanisa.
Au ulize sadaka iliyotolewa juma lililopita ilitumika vipi, utafukuzwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hapo umetueleza vizuri mwalimu, kwa sababu hapa hii nilisoma madrasa wakati nilikuwa nasoma madrasa Murang'a, kwamba sadaka hutolewa kwa maskini katika Uislamu, kwa maskini.
Wametajwa wengi, wametajwa watu wengi.
Ni grupu 8 pale.
Kuna maskini, kuna mafakiri. Unajua fakiri, mafakiri ni zaidi ya maskini, yaani ni hohe hahe, ni hohe hahe.
Mwenye ajui kesho itakuwaje wewe. Haya.
Kuna wasafiri walioharibikiwa, kuna wenye madeni, kuna wanaotiwa nyoyo zao nguvu juu ya Uislamu. Kwa mfano watu wameingia katika dini, unajua akiwa pasta ananunuliwa gari, suti, mpaka nyumba analipiwa, watoto wanalipiwa shule na nini. Mtu ile akisilimu kila kitu ananyang'anywa mpaka suti. Akija huku ni jukumu la Waislamu kutoa sadaka zao, kumweka katika hali nzuri vile vile.
Na la kushangaza ni kuwa ustadhi, pasta akihitaji gari, washirika wanaambiwa watoe anunue. Lakini mshirika akihitaji gari, amini na unaombewa.
Anaombewa, apiga magoti, na sio kupiga bure, pia utapanda mbegu.
Na unapiga magoti. Pia utapanda mbegu pale ndio upate.
Hakuna cha bure.
Ndio vile iko sasa.
Naam,
Ina maana sasa sadaka kwa kanisa kama vile inatolewa na inapatiwa mtu mmoja, tofauti na Uislamu kwamba Uislamu inatolewa kwa sababu ya hawa maskini. Nitumia tu hiyo jina moja.
naam, naam,
Na kama ulikuwa unajiuliza swali kuhusu hilo, na I think leo nimekuletea, tuko madrasa, tuseme hivyo, tuko madrasa, tuko na mwalimu na anatuelekeza vizuri, ndio wewe mtazamaji na wewe uelewe vizuri. Na nimekuambia hapa tuko Embu, ya tuko ndani ya channel inaitwa Tigai Twarie, na tuko group moja na Embu News Press, Embu News Channels, Embu Newspaper pamoja na Influence Media. Thank you, na tunaendelea vizuri. Ndio tunaelekea kumalizia ustadhi.
naam.
Na tukiendelea kumalizia, wakati nilikuja, kwa sababu hapa nimefanya kazi muda mkubwa, na sijui kama nitaambia hao watazamaji, niwaambie producer wangu, boss wangu hapa alinipatia ruhusa. Imamu akikuhitaji mahali anataka ukamsaidie, we enda tu, lakini bado uko kazi.
Kwa kazi
Akikuhitaji enda. Juzi tulikuwa wapi?
tumekuwepo Mombasa, tumekuwa Malindi, Kilifi, Shakahola.
Mombasa, Kilifi. Zile video zote wanaona pale, mimi ndiye nilikuwa na kamera.
Cameraman.
Cameraman ni mimi.
Kwa hivyo kama mnaona iliyumba yumba, huyu ndio wa kulaumiwa. Kama ilikuwa vizuri basi
Ai. Hapo unachoma, lakini yote iko sawa. Yote iko sawa. Sasa na nafikiria mambo bado, sababu tunatembea kwa ajili ya kuwalingania wasio Waislamu ndio wauelewe Uislamu vizuri.
naam, naam,
Na wakati nilikuwa nafanya hapa, kwa sababu nimefanya hapa na media, kuna kijana mmoja rafiki yangu sana, na pia yeye anafanya na media, lakini anafanya na kampuni nyingine.
naam.
Kwa sababu management haijanikataza kutaja, anafanya na Embu FM. Anafanya na media, analeta vipindi pale, anasoma news, mambo anapeleka pale.
Ndio
Amenifuata sana, amenitafuta na simu, baadaye akakuja hadi hapa studio wakati nilikuwa hapa, akaniambia Washalom, ananiita tu lile jina Washalom, ningetaka kidogo kuongea na wewe. Nikamwambia unataka nini ndugu yangu? Akaniambia nataka kuwa Muislamu. Hii mambo ya kanisa, nataka kuwa Muislamu.
anataka kuwa Muislamu.
Lakini aliniambia na kasauti, nataka kuwa Muislamu. Nikamwambia nataka kuwa Muislamu kwa sababu vile mimi mambo ya makanisa inanipeleka, walai hainipeleke vizuri. Nikamwambia kwa sababu nilikuwa safarini na tulikuwa tunaenda na wewe.
Naam,
Nikamwambia nikirudi nitakuja na mwalimu wangu wa dini, tukae chini, uelezwe Uislamu kidogo, alafu baadaye uamuzi itakuwa ni kwake. Kwa sababu sisi hatumrasimishi mtu kuwa Muislamu kwa sababu dini haijaturuhusu vile. Unaona sasa? Na ningeona ni vizuri ustadhi niite huyo kijana kwa sababu tuko naye hapa ndani ya studio, akuje atusalimie kidogo na yeye atueleze vizuri amefikiriaje, ameonaje, ndio aone kuwa Uislamu.
sawa sawa.
Rafiki yangu karibu sana. Karibu sana, karibu hapa. Yes.
Naam.
Mambo vipi?
Fresh kaka.
Ehe, unafanya pale Embu FM na unaletanga kipindi inaitwa
Ndo mimi huyo. Hasos yetu. Yeah.
hata nijue.
Hasos yetu.
Ehe, Associate.
Unishike ama utanishikia? Hasos yetu.
Hebu tupeleke kidogo vile unailetanga.
Hasos yetu si ndio tunawa drive, yani tunawakipale kwa redio wakati mnafanya kazi kule nje, unacheki. Na bado tunawakilisha pale hivyo, tuna make sure yani mko entertained, hakuna kumbweka pale, unacheki.
Mnawakilisha. Ehe.
Na pia kama pengine pale unaweza kuja pale una kitu pengine ungetaka kugawana na wale wasikilizaji ama watazamaji, kwa pia tuko na TV ambayo inaitwa Uvoro TV.
Uvoro TV, yes.
So that is Uvoro TV and MBFM. Pia kama kuna kitu pengine ungetaka tugawane pale hivyo, tunakupatia ile time unakuja pale tunambonga mawili matatu, tunanyonya lugha pamoja.
Asante sana.
Yes.
Ustadhi, nakumbuka nikishikia hii kidogo.
Nakumbuka wakati nikifanya na Mugambo TV.
Naam.
Huyu kijana ndiye alikuwa na Uforo TV. Sasa hiyo hawakuwa amefungua radio, amefungua radio. So mimi nikifanya news Mugambo TV na yeye alikuwa anafanya Uforo TV.
Yeah.
Sasa zingine alikuwa ananiita hadi ananihost huku na bado niko kazi mahali pengine.
Naam.
Lakini baadaye wakakuja wakafungua radio na yeye anafanya kazi huko.
Naam.
Na hatukuongea mengi isipokuwa yenye tuliongea na simu, na nikamwambia sasa tukikuja, na yeye akasema mimi niko tayari kuongea na nyinyi, niwaeleze na nyinyi munielekeze. Na ndio sababu tuko hapa. Sasa rafiki yangu Mpei, kwa sababu ya kurekodi upande huu mwingine.
Naam.
Rafiki yangu, ulifikiriaje ukaona, yani ukautamani Uislamu?
Ndo mimi hapa. Kwanza kabisa mimi nimelelewa kwa dini ya Ukristo. Mtoto wangu pia ni Mkristo. Hata saa hii tunaongea hivi, wako mahali kunaitwa Thigingi Girls Secondary School.
Thigingi Girls Secondary School.
Kuna ile inaitangwa camp. You know, naenda pale kufunzwa maneno mawili matatu ya Ukristo na singekataa, lakini kwa dani kwa roho yangu dani na ule yani kutamani kuingilia ama kujua Uislamu. Cause nikiangalia tu njia ambazo Waislamu wanazo zifuata sana sana wanatamani, yani naona kidogo naona tu moyo wangu unanifuata pale, na nimekuwa nikikufuata for long, na pia nikafuata ustadhi hapa hivi, nimemfuata kwa page yake pale,
Ehe. Ustadhi, umefuata kwa peji yake, mashallah, mashallah. Allah kujalie, Allah kujalie na kuongoze katika heri inshallah.
na nimekusumbua. Ukikumbuka nimekusumbua for long, hata umewahi post pale kwa mitandao na kuambia I'm joining you soon.
Kabisa? Ehe.
So I've been working even with so many pastors there, na nawapenda sana, sisemi ni kubaya, ni wabaya, la hasha. Sinakwambia pia nimepatishwa pale kanisani na Bishop anaitwa sasa hivi anaitwa nini? Naweza mtaja?
Haina shida.
Haina shida sana.
Anaitwa Bishop James Kirai, huyo ndiye alikuwa yani nimelelewa kwa dini ambayo inaitwa Full Gospel Churches of Kenya. Basi uamuzi wangu najua ni mimi mwenyewe.
Na ustadhi, kidogo ningetaka nikwambie kitu.
Naam.
Kitambo nimeiandikia mbosi wake barua.
Naam.
Sababu siongei uongo.
Ya kuomba kazi au?
Nikaomba kazi huko.
Okay.
Na nikapeleka nikatuma document zangu huko, lakini walinikatalia kwa sababu ile kazi nilikuwa nataka iko na misimamo yangu, kwa sababu niko ndani ya dini. Kwa sababu hata nikifanya hapa influence, ndafanya kazi yenye hainitoi nje ya dini yangu.
Una msimamo wako kama Muislamu.
Niko na msimamo wangu kama Muislamu. Sasa ilikataliwa.
Ndio.
Hata si mimi nilijibiwa, bosi wangu ndiye alitumwa, kwa sababu ndiye alikuwa anang'ang'ana pale, akaambiwa hatuwezi patia Muislamu kazi. Na sasa huyu anataka kusilimu ni mfanyikazi wake. Nataka uelewe hilo.
Naam.
Huenda mambo makubwa sana yatafuata pale. Huenda ako tayari yani kufutwa kazi ama kuacha kazi, kwa sababu nimekwambia kitu, yule bosi alinikataa mimi kwa sababu mimi ni Muislamu, lakini naye huyu anataka kusilimu ni mfanyikazi wake.
Baada ya hapo.
Na nafikiria ustadhi ni kuachia hapo sasa. Uchukulie, uendelee, umuulize maswali, na mimi nichukue tablet pale ndio nikuje tujibu maswali, kwa sababu watazamaji wako wengi wanataka kujua maswali. Mimi nikujibiwa maswali yenye ona nini pale kwa comment section.
Naam. Sawa sawa. Naam.
Naam, naam.
Kwanza karibu sana rafiki yangu, na sio vibaya ukarudia jina lako tena.
Asante. Oh, mi naitwa Ephantus Kinyua Muriuki.
Nafikiri hata hukutaja jina lako maana
Sikuwa nimetaja yeye, nimekuja tu nimeingia, sijui ni juu ya time nini nini.
nafikiri rafiki yetu pia alikuwa na hamasa na furaha sana kusikia unataka kuwa Muislamu.
Ndo mimi naitwa Ephantus Kinyua Muriuki.
Kwa hivyo unaitwa Ephantus Kinyua. Okay.
Jina ya kuzaliwa pale na lakini jina la usanii ni Jamba Mbithi. Jamba Mbithi ni ile yani ni
Kwa Kiswahili anasema barubaru. Yaani ni kijana tena machachari, alafu tena sio kijana mwenye nguvu.
kijana ambaye sana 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 yes, sio mdhaifu lakini Mbithi sio mdhaifu lakini
Njedhe, unajua nafikiri Mbethe, umesema Mbethe ama Mbethe? Ndio, naelewa. Yaani ya
Kijana yang.
yani young.
young man.
Sana sana wale ambao kule wanasema ni kijana mtamu ule.
Okay. Hapo sijaelewa vizuri.
Afale.
Lakini sasa moja kwa moja kwenye maudhui ni kwamba wewe umeshaamua kuwa Muislamu.
Ehe, doyo.
Na sasa mimi nigusie tu nikwambie kuwa Muislamu kwanza ni jambo la maana sana, na hivyo ndivyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu yanavyotaka.
Alright. Naam.
Watu wamezoea kusema mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama ilivyo huko mbinguni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini ukiwauliza huko ni nini kinafanyika, hawatakwambia.
Mhm.
Lakini angalia, Biblia inasema huko juu mbinguni malaika wanamsujudia Mwenyezi Mungu, wanamwabudu yeye peke yake. Sasa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hapa duniani inatakiwa kumwabudu yeye kama ilivyo huko, kama wanaofanya malaika, kumsujudia Mwenyezi Mungu. Sijui kama unajua maana ya kusujudu.
Kusujudu ni kama kumwabudu.
Kusujudu ni kitendo tu miongoni mwa vitendo vya ibada.
Mhm.
Ukisema kuabudu katika ibada ni neno la Kiarabu.
Okay.
Ibada ni Kiarabu, Kiswahili kimechukua tu.
Okay.
Na ndio maana kutokana na ibada kuna abdi.
Okay.
Abdi ni mja, ndio anamwabudu Mwenyezi Mungu. Umeelewa?
Mhm. Nakuelewa, nakupata kabisa.
Mja naye anafanya ibada.
Mhm.
Sasa huyu mja wa Mwenyezi Mungu anatakiwa kumwelekeza Mwenyezi Mungu ibada yeye peke yake bila kumshirikisha.
Mhm.
So unapoamua kuwa Muislamu, kwanza ni furaha kubwa sana na ni uamuzi wa busara kabisa.
Naam.
Na tunakukaribisha katika Uislamu kwa mikono miwili. Na mimi ni kuashue kwamba okay, nikwambia utapatana na matatizo mengi tu.
Mhm.
Ukiamua kuwa Muislamu, usifikiri kwamba maisha yatakuendea mteremko.
Mhm. Mhm.
Utapata changamoto moja mbili, lakini baada ya hapo Mwenyezi Mungu atakuwa anakuonja kidogo, anakujaribu, lakini baadaye mambo inshallah ukiwa na subra yatakaa vizuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kwanza ni usilimu, na tutawakali kwa Mwenyezi Mungu tukitarajia kwamba Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika mambo yako, na inshallah atakusaidia pale tunaweza kukusaidia, kwa mfano kupata elimu ya dini.
Mhm.
Tayari tuko na markaz na tuko na sehemu nyingi ambazo tunasomeshea watu walioingia katika dini ya Uislamu, waelewe Qur'ani, waelewe hadith na masomo mengi tu ambayo yanahusiana na Uislamu.
Naam.
Sasa bila kupoteza muda, kama uko tayari kusilimu, naona nikutamkisha shahada na mengine mengi utaniuliza, nitakuelezea.
So swali nitauliza after saa tumepiga hiyo shahada.
Shahada naona haifai kucheleweshwa. Unajua katika Uislamu kuna mambo matatu huwa hatucheleweshi.
Aha, hakuna eh?
Jambo la kwanza, anataka kuwa Muislamu, kumsilimisha huwa hatucheleweshi.
Eh. Okay.
Jambo la pili, wanandoa ama wachumba wamechumbiana, wanataka kuoana, jambo hilo huwa linaharakishwa lisije likaingia fitina ibilisi.
Mhm.
Na jambo la tatu ni kumzika maiti wa Kiislamu. Sisi hatuweki mochari, hatuweki sijui matanga ya kupiga disco hapo. Na sisi mtu akifa anazikwa kwa sababu mwili wake hauna faida kwetu tena.
Naam.
Kwa hivyo kama uko tayari nitakusilimisha, lakini pia kama uko na swali ambalo ungependa kuuliza ujibiwe kabla ya kusilimu, pia unaruhusiwa kuuliza.
Mhm. Okay.
Naam.
Sasa kuslim ni kama ile sasa ndo ni kutoka sasa pale.
Kusilimu ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, yaani umwelekee yeye na ukanushe miungu mingine yote, umkubali Mwenyezi Mungu mmoja ambaye hakuzaa wala kuzaliwa.
Okay. Right. Aya, pengine ndo tuingie pale kushwali ni saa masaa yani nakuwa vipi, anafuatana vipi, na lazima nikuwe pengine la, kama pengine niko job, niko pale wila na vile unaona pengine mtu ameshikana na ni media na unaona pale media lazima unakuwa on air for like ile masaa pengine umepangiwa, is it unaweza ukasali pengine kifia kwamba lazima uungane na
Naam. Naam. Sasa nyakati za swala nitakueleza.
Okay.
Kwa mfano swala alfajir ni mapema pale, kuna papamazuka alfajiri, na kuna unamkuwa na muda wa takriban dakika kama 20, muda huo alafu unaondoka.
Hiyo. Mm. Right.
Kwa hivyo sio vibaya kuzingatia vipindi vya swala, kwa sababu Mwenyezi Mungu amefaradhisha swala kwa waumini kwa nyakati mahsus.
Right.
Lakini kwa mfano swala hizo kwanza ni tano. Kuna hiyo inaitwa alfajir kama jina lilivyo, alfajiri.
Uh-huh.
Kuna adhuhur na adhuhuri.
Right. Uh-huh.
Nilikwambia Kiswahili kimechukua maneno mengi sana ya Kiarabu.
Mhm.
Kuna alasiri ambayo ni alasiri, kipindi cha kuanzia saa 9:30 mpaka karibu saa 11, hapo inaitwa alasiri.
Mhm. Mhm. Alright.
Na kuna magharibi. Magharibi ni pale jua tu linapotua, alafu inafuatiwa na swala ya isha ambayo ni ya usiku, na hiyo inaenda mpaka hata karibu saa za alfajiri.
Mhm.
Umeelewa?
Nimeelewa kabisa.
Sasa kwa mfano swala ya adhuhuri, misikitini tumeweka taratibu kwamba watu ili kuswali kitu kinaitwa jamaa, watu kwa kushirikiana pamoja, Inawekwa muda maalum.
Mm.
Kwa mfano kama ni saa 7 kamili ni saa 7. Ukisema ni saa 7 dakika 5 inakuwa ni hivyo hivyo. Lakini muda wake jua tu linapoondoka pale katikati. Unajua kuna jua liko noon pale juu.
Yet.
Kivuli kinakuwa kiko chini yako.
Kiko pale katikati ya mguu.
Sasa hapo jua likipinda tu kidogo ndo wakati wa dhuhuri unaingia.
Okay.
Na kipindi hicho kinaweza kwenda mpaka karibu na wakati kivuli chako, ukiangalia kivuli chako kinakuwa kama mnatoshana. Umeelewa?
Yeah.
Jua limepinda, kivuli chako, urefu wako na kivuli chako mnakuwa kama mnatoshana.
Yeah.
Muda unakuwa unaondoka sasa. Kwa hivyo zamani kulikuwa hakuna haya makopo ya saa ambayo tunaangalia sijui saa 7, sijui saa ngapi, saa 10.
Right.
Walikuwa wanaangalia jua. Kwa hivyo kuna muda unaweza ukamalizia kipindi chako kama ni lazima na kuna dharura ukasali kabla muda ule hujaisha.
Okay.
Umeelewa? Ikifika sala ya alasiri vile vile ina muda wake. Tuseme kuanzia hiyo saa 9:30 mpaka karibu saa 11 hapo unaweza ukaswali hapo. Sawa?
Yep.
Kinachokatazwa ni kuacha swala. Lakini ikiwezekana kujumuika na kuswali swala ya jamaa msikitini ndio bora zaidi.
All right.
Lakini kuna watu wanafanya kazi ambazo huwezi kuwahi. Kwa mfano dereva yuko barabarani muda wote anasafirisha watu, hakuna msikiti, muda umefika, anaswalia pale pale, hata pembeni ya barabara ama ofisini kama hakuna msikiti karibu na muda nao pia ndio hivyo unawahi muda.
Okay. Okay. Pale pale. All right. Okay.
Hata ndani ya usafiri, hata kama yeye ni abiria, unaweza ukaswalia ndani ya gari au kwenye mashua au kwenye meli, pale popote unaswalia.
Right. Naam.
Hata kitandani kama yeye ni mgonjwa unaswali tu. Naam.
Aya, sawa, nipo tayari.
Upo tayari?
Nipo tayari.
Allahu Akbar. Sasa naomba ufanye hivi kidole cha shahada. Fanya namna hicho hicho kimoja, alafu utarudia maneno ambayo nitakutamkisha.
Cha shahada ni kimoja hivi. Unifanyie sasa hivi.
Ndiyo.
Lakini hatu symbolize the one term.
Hapana. Hiyo ni one God, the Almighty God.
Oh, one God. Unajua kurisa si ujinga. Bali ni kutaka kujua, okay.
Kabisa kabisa. Asante sana.
Okay, ndio hiyo sasa.
Sema ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
alla ilaha illallah
illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa kinywa changu
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa kinywa changu ya kwamba hapana mola mwingine
ya kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki
ila Mwenyezi Mungu peke yake,
ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah.
Allah. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ama kinywa
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ama
changu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume.
kinywa changu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume.
Na nakiri kwa kinywa changu
Na nakiri kuwa kinywa changu, naamini
na naamini na nakukiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu sio Mungu wala mwana wa Mungu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli.
na kukiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu sio Mungu wala mwana wa Mungu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli.
Sasa hapo ndio ushaingia katika Uislamu.
Aha.
Hiyo ndio shahada.
Okay.
Mwenyezi Mungu anataka kila mmoja ashuhudie maneno hayo kwamba hakuna mwingine apasaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Naam.
La ilaha illa Allah. Na mafundisho haya hayajaanza wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata manabii waliokuwa kabla yake. Kwa wale wanaosoma Biblia, angalia maneno anasema Yesu katika kitabu cha Yohana 17:3, anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli.
Na wa kweli.
Pekee. Ukisikia pekee, kuna mwingine hapo pembeni?
Hamna,
Kuna mtoto?
sidhani.
Kuna mama? Nikisema Ephantus anaishi peke yake nyumbani, kuna mama?
Hamna, ni mimi peke yangu niko pale nyumbani.
Ni wewe peke yako. Sasa katika ufalme wa Mwenyezi Mungu ni yeye peke yake. Ndio ukimjua yeye peke yake ni kumjua kama ilivyoandikwa katika kitabu cha nani? Cha 43:10, kitabu cha Isaya. Anasema nyinyi ni mashahidi wangu na mtumishi wangu niliyemchagua, mpate kujua. Unasikia kujua? Na Yesu pale katika 17:3 anasema wakujue Kwa hivyo kujua ni lazima umjue Mwenyezi Mungu. Anasema katika hiyo Isaya kwamba kabla yake hakukuwepo mwingine na baada yake hakutawahi kuwa mwingine. Sasa huyo ndiye Bwana msimamia kila jambo, huyo ndiye anayestahili kuabudiwa. Huo ndio uzima wa milele. Kisha ujue kwamba Yesu alitumwa na Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo kama ambavyo nimerudia kwamba Yesu sio mwana wa Mungu ama sio Mungu.
Kwa sababu Mungu hazai na sio Mungu, kwa sababu yeye ni mtu aliyezaliwa na mtu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu
Okay. Okay. Lakini pale kwa Biblia inatuambia alizaliwa na Mariamu.
na Mariamu. Hata Qur'an inasema Mariamu bila baba, hivyo hivyo.
Qur'an inasema pia ni Mariamu. Kwa chanzo inaanza tu pale kwa Yesu pale.
Yaani huyo Yesu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu ambacho kimeumbwa tumboni.
Okay.
Mwenyezi Mungu katika sura ya 3 ya Qur'ani Ali Imran anasema wa huwa alladhi yusawirukum fil arhami kaifa yasha. Yaani yeye Mwenyezi Mungu ndiye huumba katika matumbo ya mama zenu, akawapatia sura, akawaumba vile mnavyotoka, vile mlivyo katika matumbo ya mama zenu. Na Biblia katika Isaya 44:24 inasema Bwana mkombozi wako aliyekuumba tumboni asema hivi. Kwa hivyo Bwana mkombozi wako ni Mwenyezi Mungu aliyekuumba tumboni akakupa sura hii ni Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo okay.
Yesu alikaa tumboni kwa Mariamu, bimaana aliumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Hivi Yesu angekuwa ni Mungu kama wanavyofundisha wao, Mariamu wakati alikuwa amebeba mimba alikuwa anaabudu nani?
La. Aya, sawa. Kwa sasa hivi nimeingia ndani ya Uislamu.
Sasa wewe ushakuwa Muislamu.
Nimekuwa Muislamu sasa hivi.
Sasa wewe kilichobaki sasa ni kukufundisha namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, kuswali, kufunga, kutoa sadaka au zaka.
Okay.
Ukiweza kuhiji pia baadaye utaenda utembelee nyumba ya kwanza duniani iliyowekwa kwa ajili ya ibada. Inaitwa Al-Kaaba, iko Saudi Arabia.
Kwa hivyo Yesu mwenyewe alitoka wapi kulingana sasa na sisi sasa kama Waislamu, yani ambavyo tunavyojua tunamuita Nabii Isa.
Nabii Isa amezaliwa katika nchi ndiyo, amezaliwa nchi inaitwa Palestine.
Palestine.
Ndiyo, katika mji wa Bethlehem.
Alizaliwa na nani? Okay, Bethlehem ya kabisa.
Isipokuwa saa hizi ukiuliza Wakristo wengi watakwambia amezaliwa Israeli, sababu ndivyo ilivyo saa hii, wanateka, wanafuta ile map ya Palestina katika map ya ulimwengu, na ndio maana unaona vita kila siku. Lakini nchi kama Israeli ni nchi ambayo imetengenezwa 1948 kama taifa.
Inshallah. Tutajua mengi na tutasoma mengi.
Karibu sana.
Na nimeshukuru kaka.
Karibu sana katika dini ya haki, dini ya manabii.
Yeah. Yes.
Manabii wote walikuwa Waislamu, yaani walijisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Alright. Asante, nashukuru kaka.
Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Wao walikuwa wanaitwa Ephantus.
Ephantus.
Wasije wakakosea wakakuita elephant.
Yeah.
Sasa ungetaka kuitwa jina gani ambalo hata ukifika msikitini pale ukasema mimi naitwa fulani, watajua huyu ni Muislamu mwenzetu.
Oh, mimi ndo nafaa nijichagulie jina.
Unaweza ukachagua ama ukachaguliwa na marafiki zako. Kuna majina mengi mazuri.
Majina mengi nichaguliwe na wanaotutizama pale, alafu tutachagua ile ambayo inanifaa ama namna gani.
Inshallah. Basi nafikiri kwenye comment section, kazi kwenu ndugu zetu Waislamu, mchagulieni, mtajieni majina inshallah, ataamua jina ambalo ataitwa inshallah.
Yes. Inshallah pale tutaamua ni gani tutasonga nalo pale.
Ila hatujasema sio lazima itubadilishe, lakini kwa utambulisho sio vibaya.
Oh.
Maana unajua siku hizi na mi ushauri watu, unaweza ukabadilisha majina mengine ni ya kubatizwa.
So vibaya. Right.
Ibada ya kubatizwa bwana si ya Kiislamu. Unatumbukizwa kwa maji, unatolewa, unapewa jina lingine. Hasa kisilimu lile la kubatizwa ni bora tu uachie uchukue jina lingine huku.
Alright.
Umenielewa?
Nakuelewa kabisa.
Naam.
Sawa basi watoto, mimi niko tayari and naomba Mwenyezi Mungu pia anisaidie niweze kuelewa.
Na pia ujitahidi pia kusoma Uislamu.
Yani
Ustadhi, tungemtajia majina kadhaa, achague tu.
Kwa hivyo tumtajie.
okay, sawa sawa sawa, naweza taja tu kama si
Mtajie achague.
Ngoja nijaribu sawa, ngoja nijaribu kukumbuka baadhi ya marafiki zangu.
sasa ni sasa hivi.
Kwa mfano tuanze na manabii kwanza.
Okay.
Kuna Nabii Adam, kuna Idris ambaye ni Enoko, kuna Nuhu, kuna Lut, kuna Ibrahim, kuna Ishaka, kuna Ismaili, kuna Yusuf, kuna nani, Suleimani, Daudi, kuna kina nani mwingine, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad. Kuna masahaba kama vile Abubakari, kuna Omar, kuna nani, kuna nimesahau Musa. Hao wote bado hujasikia jina ambalo linakupendezea. Kuna Hassan, kuna Hussein.
Unafaa nichague moja pale.
Moja tu, kuna Hassan na Hussein, kuna Uthman, kuna nani mwingine, kuna Shuaibu, kuna nani mwingine, kuna Abdul Karim, Abdallah, Abdurrahmani, Abdul Karimu, Shuaibu.
Okay. Shahibu inamaanisha nini?
Shuaibu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, mnamuita Jethro katika Biblia, ambaye Nabii Musa tunaambiwa alienda kule Madiani akakuta mabinti zake wananywesha mifugo.
Okay. Jethro, yeah.
Wengine wanasema sio Shuaibu, sio, lakini ndio huyo Yethro ama Jethro ama Shuaibu. Naam.
Kuna hii ambayo naona pale kidogo nataka kuleta. Musa ni gani ya Moses ni gani ya Musa ni gani?
Ndio Musa, Moses.
Musa inakuwa tu hivyo.
Ndio ni Musa.
Sidhani naona hiyo kama pengine naweza nikitwa Musa pengine.
Ukiitwa Musa. Asante sana. Na Musa ndiye aliyetajwa zaidi katika Qur'ani.
Yeah.
Nafikiri takriban mara 125 kama sijakosea. Nabii mmoja katika manabii wale ambao tulisema wakubwa sana ambao wametajwa ndani ya Qur'ani.
All right.
Kwa hivyo wewe ni Musa Kinywa.
Musa Kenywa.
Kinywa?
Yeah.
Asante sana. Kwa hivyo Kinywa inabaki na lile lingine umesema nani?
Linjamba Mbithi
Babako anaitwa nani?
anaitwa Muriuki. That's my father, my tunapenda sana.
Muriuki. Babake anaitwa. Kwa hivyo wewe ni Musa Kinywa Muriuki.
Musa ama Moses Kinywa.
Hivyo hivyo vyovyote vile.
Vyovyote vile. Sawa basi hiyo na hiyo ina fit hiyo ama niketa
Hata ukitaka Ephantus, maana yake nini Ephantus kwanza?
Ephantus. Unajua sasa hiyo labda nipate ufafanuzi kutoka kwa wazazi kwa nini wakaniita vile mimi na
Najua okay, sio vibaya. Unaweza ukabaki na Ephantus wako, lakini pia ukiongeza na jina lingine pale mwanzo kama ni Musa Ephantus Kinywa bin Muriuki ni sawa. Ukabaki, sio lazima ubadilishe hata Ephantus. Kuna majina mengine hata masahaba wa Mtume waliposilimu wengine hawakubadilisha majina. Ila jina kama lina matusi au mimi nasema kwa ajili ya utambulisho.
Okay.
Kwa sababu mimi leo Ramadhani ningekuwa naitwa Duncan, hata niende pahali unaitwa nani Duncan? Huenda labda hata wale walioko pale wakanichukulia huu ni Mkristo kwa vile tulivyozoea.
Alright. Okay.
Kwa hivyo sio vibaya ukaenda na vile watu wanavyo kuelewa na wave ambavyo usije uka confuse watu kwa ufupi yani.
Na ile wave iko.
Naam.
Aya ni sawa basi nikisonga naro hiyo mahali imeweka bin
Musa bin Muriuki.
Muriuki, yes hapo angalau.
Muriuki anabaki pale pale babako.
Wacha Muriuki wapake pale ndio inapake pale.
Na Kinywa anabaki pale pale.
So tunaenda yes.
Musa Muriuki.
Bin alright.
Hapo sawa.
Mimi naona inanifit.
Karibu sana.
Asante, nimeshukuru.
Sasa sijui Bwana Abdul Karim aka wa Shalom, sijui wale watazamaji wanasemaje pale.
Yo.
Labda anaweza kuja hapa aweze kutusomea baadhi ya jumbe ambazo zinatiririka pale.
Wangapi wanasema pale na tuna ambia unajua kuchenje isikuwe pengine tumerudi
Naam.
Ehe.
upande wa Uislamu kaona mimi nimekuwa mtu mbaya nimekuwa Musa unajua.
Musa. Musa, karibu katika dini ya Uislamu.
Anashukuru kaka.
Kuwa Muislamu ndio neema kubwa sana kuliko neema zote.
Naam.
Mwenyezi Mungu
I hope it's calling.
Kabisa.
hujalia viumbe wake.
Ni
It's a calling,
Yeah.
neema kubwa sana.
eh?
Ndio neema kubwa sana.
Right.
Umesalimiwa na mtu anaitwa Uma Abdul Aziz, ako pale ile msikiti kabla tufike Mombasa inaitwa kuna msikiti mahali tuliingia msikiti ya kwanza kabla tufike Mombasa.
Uko njiani.
Inaitwa jina takumbuka.
Emali au wapi? Misikiti tumesimama simama kule.
Umepita Omari,
Tumepita Mackinnon Road, tumekuwa Sultan Hamudi.
kuna Sultan Hamud, ndio hivyo sasa. Ako pale Sultan Hamud. Nafikiria umemjua sana yule alisema simameni mtusalimie. Amemsalimia Grace Washira, amekusalimia akiwa pale Kahawa West. Huyu anaitwa Kita Koembu, na umesalimiwa na mtu mwingine anaitwa Nyaga Josephine, anauliza umeamua na ni fani wako sana kutoka Eshiara.
Kabisa kabisa kabisa.
Thank you, thank you sana. Alafu tuingie ndani ya page sasa tuone vile watu wanasema ndani yake. Charles Marvelous huyu ni CEO wa Influence Media, na pia umesalimiwa na mtu anaitwa Mukeni Kenyatta. Wewe unamjua?
Yo man, yo man, big up, big up. Yeah, see you again.
Umesalimiwa na CEO Ofasia wa Mafiriri, CEO wa studio hapa Tigaito ali amekusalimia sana, na kuna mwingine anaitwa Kahiga wa Embu amesema mukethie muno.
All right. Yeah man. Nina kama brother.
Asante sana. Kuna wenye wanasema hapa namjua huyo shehe. Umesalimiwa na kijana anaitwa Muthama Kisefade. Anauliza huyu mtakuja kunisilimisha lini?
Uko wapi?
Ako Kiano, lakini nafikiria tukitoka Mombasa tulimwacha huko Mombasa.
Mombasa. Maana hukumuita huko huko, asilimia huko huko.
Tulikuwa kwa njia, tulipitana kwa njia tukienda. So tunamngoja Muthama Kisefade, ukirudi tu tuambie, sisi tuko tayari.
Tulipishana.
Umesalimiwa na mtu anaitwa Salimia Ramadhan, na muonanga sana huyu anaitwa Rashid Wajara, na umesalimiwa na Grace Karemi, amesema mkimaliza mkuje niwauzie magari. Niko Nairobi.
Okay.
Umesalimiwa na mtu anaitwa Amina Omar, niko Embu, na umesalimiwa na mtu anaitwa Sahida Osudwa.
Amesema kasi safi mashallah ustadh, amesema Sheikh Ramadhan Kuria. Na umesalimiwa, salimia huyo mwalimu, mwambie mimi ni mwalimu pia, naitwa Jeff Eli, niko Naivasha. Karibu niangalie hivyo kama yule ustadhi wetu wa Kilifi. Sarah Agnes, thank you, tumeshukuru. Message ni nyingi sana. Musa mashallah, Musa mashallah. Naona nyingi hivyo. Yes, na karibu sana katika dini ya Uislamu. Sheikh wangu, nafikiria ni kumalizia, tunamalizia.
Nashukuru sana.
Na sababu hizi ni dakika za mwisho mwisho. Na kwa sababu hii studio ni studio inafanyiwa mambo mingi sana.
Sana.
Ningetaka kuwashukuru pia viongozi hapa wenye wamekubali tufanyie hii show hapa, na pia kukubali hii mambo ya kumsilimisha ndugu yetu ikuje iletwe hapa ndani ya Studio Influence Media. Mavo, kuna kitu nimeona ameandika pale. Mavo, big up man. Ni bosi wangu hapa studio. Na tumeshukuru pia kwa watazamaji. Ningetaka nikurudishe kwako Sheikh, ndio tuombee dua sisi tumalize. Nafikiria inahitajika kila mahali. Si ni kweli?
Kabla ifike kwako, to my fan and to my fans pale wote ambao wananipenda, wanapenda ile shughuli napiga pale MBFM Mforo TV manze. Nawapenda na kuwa nimekuwa Muislamu sasa ndio angalau tumekuwa tu pamoja, tutaingiliana kabisa kabisa, tutasaidiana sana. And to my boss, najua pia lazima atafuatilia na atafuatilia. Kuwa Muislamu bado ndio nitatia bidii kuhakikisha ya kwamba mimi nawapatia vidonge.
Na bado unamheshimu
Na bado nakuheshimu kama mdozi wangu, nampatia vidonge na bado nitakuwa nawapatia content safi manzee jo.
kabisa
Yeah.
kabisa. Na mimi kenye ningekuambia rafiki yangu ni kwamba wakati tu umeamua, mitihani ndio huanza.
Right.
Na anayeleta mitihani ni Mwenyezi Mungu. Mambo mingi itakuja, utasemwa kesho, najua Embu wewe ndiye utakuwa sasa itaenda failo. Jamba amesilimu, Jamba amesilimu.
Yeah, man.
Wengine watakuongea vizuri, wengine hata watakutukana, marafiki huenda watapungua. Unajua mimi nakwambia moja kati ya mambo yenye yalinipata, lakini usitoke katika njia ya haki.
Ni kweli kabisa.
Unaona? Kwa sababu kuwa Muislamu ukikosa chochote hapa duniani, ukose utajiri, ukose chochote kile, na uko na shahada, uko na utajiri mkubwa kuliko utajiri wowote ushaifikiria hapa duniani. Kweli ustadhi ama si kweli?
Kweli.
Yeah, kwa hivyo utie bidii na kusoma, tutakuwa tukikufuatilia. Na sijui ustadhi, kwa sababu tuko hadi ndani ya Straight Path Dawah, tukitoka hapa tunaelekea vipi? Ama pia hiyo waitafute katika video nyingine tukimalizia.
Naam, uendelee kufuatilia, niko na mic zangu hapa. Mpendwa mtazamaji, kwanza ni kukushukuru kwa kuendelea kufuatilia na kuchagua chaneli hii, kutazama content zetu, mafundisho yetu, na wale ambao mnatuombea dua vile vile na sisi tunaombea dua, wale mnao support kazi yetu vile vile na sisi tunawashukuru sana. Na hata kama usipopigiwa simu au huenda labda umechangia kwa njia moja au nyingine na hukuwa na message ya kuambia shukrani, jua kwamba tunaombea dua kila siku. Yaani kila anayetuombea na asiyetuombea tunaombea wote, Waislamu wote pahali popote walipo, wanaotupenda, wasiotupenda, wale Wakristo wanaotupenda, wasiotupenda vile vile tunawaombea. Mwenyezi Mungu aonyeshe njia ya haki waweze kuifuata, na sisi ambao ni Waislamu Mwenyezi Mungu atufishe katika imani ya Kiislamu tukiwa ni Waislamu kamili.
Amin. Amin. Amin.
Kwa hivyo kumuhusia tu ndugu yangu kwamba swala la imani ni lako binafsi, sio lako na bosi. Kwa hivyo ni wewe uchunge mipaka yako, heshimu kila mtu, wazazi, majirani, wafanyakazi wenzako, bosi wako na kila mtu.
Kweli kabisa. Kabisa.
Na kuanzia rais wetu pia vile vile tunamwombea afya. Mungu ampe afya na hekima azidi kutuongoza katika taifa letu la Kenya.
Kabisa. Right.
Tunajua anaweza akawa sio mkamilifu, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Inawezekana humpendi, lakini muombee tu Mungu ambadilishe au amuongoze katika njia sawa, au sio?
Kabisa.
Kabisa.
Viongozi wetu tuwaheshimu wote na tujaribu kuishi kwa amani na upendo, na nchi yetu itakaa kwa amani.
Kweli kabisa.
Amani ikiondoka, hata ibada yenyewe kuifanya itakuwa ni shida. Kwa hivyo ulikuwa umesema tumalizie kwa kuombeana, na hii pia ni dua.
Na kabla kabla hatujamalizia, kuna mtu kuwa tunasahau upande ule, kwa sababu ndio ifike mahali inafika, wewe unaiona mtazamaji ukiwa mahali popote pale ulipo.
Naam, ndio
Tuko na kijana wetu wa technician upande ule mwingine anaitwa Dan, lakini jina la mtaani anaitwa Pose.
Jose.
Huyo ndiye anapiga picha hapa ndani ya studio.
Kwani ana jina moja kama blanketi?
Wallahi, na tumefanya kazi na yeye hapa, sijai muuliza hiyo majina nyingine. Najua anaitwa Dan. Lakini mimi kwa simu nimemsave Dan wa photos, kwa sababu yeye hupiga picha huku na video.
Ndio.
Anaitwa Dan. Dan, big up man, kwa sababu umetupeleka vizuri na hajachoka, kwa sababu tumekungoja ukiwa mbali sana na finally umefika.
Hajachoka. Ndio.
Na pia yeye tumshukuru na Wakubwa wetu wenye wanasimamia studios hapa.
Naam.
Na pia kuna rafiki mwingine wetu hapa, msomaji wako, na hatukupata nafasi ya kumweka kwa kamera, pia yeye yako pembeni pale
Leo yuko pembeni, lakini wanaofuatilia anaitwa Khalif Juma Athmani, ni msomaji wetu na vile vile ni anajifunza ualimu au uhadhiri wa maandiko ya Qur'an na Biblia.
kabisa. Kabisa.
Inshallah na tunamwombea pia naye aje awe ni mwalimu wa kufundisha fundisha hivyo hivyo.
Inshallah, inshallah.
Sote ni wanafunzi tu, lakini ndo tunaitwa walimu.
Kabisa.
Kwa hivyo nafikiri mimi sina la ziada.
Ndio hivyo.
Ni kuambia tu mtazamaji wetu kwamba kusilimu ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Hiki kidole hata ukiangalia katika lugha ya Kiswahili kinaitwa cha shahada, na shahada yake ndio hiyo, kumshuhudia Mwenyezi Mungu peke yake. Ingekuwa ni shahada ya university, kila mmoja ana kidole chake nyumbani, angeshuhudia tu akasema mimi tayari nishapata shahada, lakini shahada ni kumshuhudia Mwenyezi Mungu. Na inshallah kama mnapendelea vipindi hivi, msisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Tutakuwa tunawaletea vipindi vingi tu, viko vingi tu, lakini pia maswali, leteni maswali ili tuweze kujibu maswali mengi kadri Mwenyezi Mungu atakavyokuwa ametujalia.
Tunamalizia sasa. Tuombe dua ustadhi tumalize.
Naam, tutamwomba Mwenyezi Mungu na nitachanganya lugha kidogo. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. E Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu, na wewe peke yako ndiye tunayekuomba msaada, na wewe peke yako ndiye tunakuomba utuongoze katika njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha, sio njia ya wale waliokasirikiwa au njia ya wale waliopotea. Mwenyezi Mungu, tunakuomba amani katika nchi yetu ya Kenya. Mwenyezi Mungu, tujalie umoja, tuishi kwa amani na upendo. Mwenyezi Mungu, muongoze rais wetu, mbariki popote pale alipo, na umpe nguvu na hekima ya kuendelea kuongoza taifa letu la Kenya. Na vile vile Mwenyezi Mungu tunakuomba uwasaidie ama uwabariki na viongozi wetu wote, na vile vile waongoze na wajalie hekima.
Amin.
Tuna viongozi wengi ambao tunawategemea kuunganisha taifa. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, na tunapoelekea vile vile katika chaguzi ndogo na uchaguzi mkubwa, Mwenyezi Mungu jalie nchi yetu iwe na amani.
Amin.
Ya Rabbi, tujalie riziki za halali, tukubalie na ibada zetu.
Amin.
Mwenyezi Mungu, kama saizi tuko na kiangazi, tunakuomba tuletee mvua ya kheri ili tuweze kupata na mavuno. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa haya machache tukiamini kwamba umesikia. Na vile vile kabla sijasahau, mtazamaji wetu vile vile tunamwombea kama hajawa Muislamu, muongoze katika njia iliyonyoka, njia ya Uislamu, ili nasi sote siku ya mwisho tuende tukapate raha huko peponi pamoja sote.
Amin.
Semeni amin, na nyinyi vile vile mnaonitazama pale mseme amin. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.